Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza katika ulimwengu wetu huu wa sasa. Na ni muda mwingi zaidi tupo katika upande wa entertainment. Na of course entertainment ni kitu ambacho kinachukua nafasi kubwa sana ya maisha ya vijana, wadau, lakini pia na maisha yetu kwa ujumla kwa sasa. Sasa huku upande wa pili uking'aa zaidi na upande mwingine umegoma kunyamaza kabisa na umeamua kuonyesha jeuri yake kwamba we are fathers, we are daddy, we are brothers. Na hapa nazungumzia upande wa Wasafi Usafini kule WCB. Mara baada ya kuona Konde Music Worldwide wakiendelea kufanya vizuri, wakiendelea kung'aa, lakini pia wakifanya matamasha ya kutisha na kufanya watu wengi zaidi waamini katika uwezo wao, Diamond Platnumz na Wasafi kwa ujumla wameamua wasinyamaze na kujibu mapigo, kuonyesha kabisa kwamba jeuri ya pesa ipo, lakini pia hiki wanachokuja nacho ni zaidi ya uwekezaji. Tukizungumzia kitu investment kwa watu ambao wana idea ama tuseme wana ule ujuzi wa uchumi ama wana background kidogo ya elimu ya uchumi, nadhani tutakuwa tunaelewana vyema sana, kwa sababu tukizungumzia utajiri wa mtu unajikita zaidi katika uwekezaji. Hivyo basi Diamond Platnumz pamoja na Wasafi kwa ujumla wameona huku hawa wakila fame na mafanikio ya mitandaoni, sisi tunajikita katika uwekezaji wa kudumu. Ni kwa namna gani ambavyo wameonyesha jeuri ya pesa. Unajua kufikia hatua mtu unamwaga pesa chini, unatandaza pesa juu ya meza, mtu unamwaga pesa sehemu unapotembea, au unazurura na begi za pesa, si jambo la kitoto. Na ndio maana sometimes tunamlaumu Diamond Platnumz kutembea na bodyguards wengi zaidi, lakini ni dhahiri kabisa kiburi ya pesa ipo. Of course ukimzungumzia Diamond kwenye upande wa pesa, siwezi kumzungumzia kwa ubaya hata kidogo. Usiniulize tu inapatikana vipi, anapata kwa njia gani hizo stories. Sidhani kama nitakupa majibu kwa sasa, na mimi nasikia kama unavyosikia wewe hizo stories zingine, lakini kikubwa ni kwamba pesa mpunga upo. So wale team WCB, shout out kwenu, tunaamini kabisa pesa mnayo, hatujawahi kataa kwa issue ka hiyo hapo. Lakini kitu tunachokizungumzia hapa ni mafanikio ya hizi rebo tatu. Tukimzungumzia Kings Music, tukizungumzia Konde Music na tukizungumzia Wasafi Record Label, tunagundua ni kwa namna gani katika mwaka 2021 zimecompete kwa kasi kubwa sana. Harmonize amesimamisha rebo yake na imeendelea kufanya vizuri sana huku ikiendelea kuangusha albums, EPs na tracks za wasanii kibao kutoka katika lebo hiyo, na mafanikio yanaonekana. Kings Music pia the same applies, imeachia album, tracks za kutosha back to back, lakini pia EP za wasanii wake tofauti tofauti. Na saizi tunajua tunazungumzia safari ya K2 ambayo ni EP iliyopo kwa Kings Music. Sasa Wasafi Media, Wasafi FM, Wasafi Rebel, Wasafi Classic Baby, WCB nao wameona wasikae kimya, waje na jeuri hii na kutuonyesha kwamba hawajanyamaza. Kwa mfano tarehe 26 if I'm not mistaken, kipindi tunatarajia kuona Harmonize akitumbuiza kule Dubai, lakini pia tukitegemea kuona uzalishwaji wa ama utangazaji wa EP mpya ya K-Tuga na Kings Music. Wasafi nao walilaunch uwekezaji mkubwa sana ambao unaitwa ali introduce Diamond Platnumz aina ya mchezo wa kubahatisha inayoitwa Wasafi Bet, na usiku huo huo alifanya mahojiano na BBC London na kuzungumza haya yafuatayo ambayo leo tumeona tukuandalia na kukudhihirishia kwamba Wasafi nao wameamua kuamka, hawajakubali kuacha watu waende hivi hivi. Miongoni mwa vitu ambavyo alitafutwa Diamond Platnumz kuvizungumzia ni juu ya Wasafi Bet, kwamba kwa nini kipindi ambacho mashabiki zake wanatamani kuona Wasafi ikirudi katika ule ulimwengu wake wa utoaji wa ngoma mara kwa mara, lakini mbali na Wasafi, huku mashabiki wakiwa na kiu zaidi ya kumuona na kumsikia Diamond Platnumz mwenyewe akifanya ngoma kama ambavyo ilikuwa akifanya zamani. Yeye alisema miongoni mwa kitu ambacho yeye huwa anakifanya na ana focus zaidi ni uwekezaji, Na of course alizungumza kwamba hawezi akasema ama akajisifia kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao labda wana mafanikio makubwa sana kuliko wengine, hapana, ila anasema yeye anaishi akiogopa sana kesho. So Diamond Platnumz yeye kwa mantiki yake anasema kutokana kwamba anaishi akiogopa sana kesho, basi anajitahidi sana kwa kidogo chochote ambacho anakipata katika music career, basi akirudishe katika namna ya uwekezaji. Anasema na ndio maana mimi ni mtu wa kushika hapa na hapa, kwamba hata siku ikifikia nikashindwa kusimama na kuimba, basi niwe na vitu ambavyo vitanifanya maisha yangu yaendelee. Alitolea mfano kwamba kajitahidi kuwekeza kwenye media, lakini pia akajitahidi kuwekeza kwenye upande wa karanga enzi hizo, akawekeza pia katika vitu mbalimbali assets, kwa mantiki ya nyumba, lakini kwa mantiki ya ardhi, lakini pia akasema ameamua kuwekeza pia katika mchezo huu ambao yeye ameuchukulia kama sehemu mojawapo ya uwekezaji. So yeye anaona kabisa kwamba siku ikifikia Diamond Platnumz hawezi kuimba, nguvu zimemwisha, ama kwa namna moja ama nyingine ya Mungu mengi, kama alivyosema kwamba zile uwekezaji aliyoufanya ndio ambao uje umuinue na kumweka on the top. Lakini pia speaking of that, kama aina ya uwekezaji anayoifanya, juzi tu hapa alionyesha bracelet yake, yani kama tuseme bangili za madini ya diamond, madini ya almasi pamoja na pete vyenye thamani ya milioni 600. So utakuja kuona ni kwa namna gani mtu kama huyu lolote linamfika anaweza akauza hivi vitu na akawa na asset ya kutosha ndani, milioni 600 mtu umeweka ndani. Lakini pia mbali na hiyo, WCB imezidi kusimama. Kwa mfano usiku wa kuamkia leo Rayvanny amevunja rekodi nyingine na kupitia nyimbo yake ambayo amefanya na Maluma inaitwa Mama Tetema. Rayvanny ametajwa kwamba nyimbo hiyo ipo katika chati ya Billboard Latin America na katika chati hiyo imeshika nafasi ya 12. Unajua miongoni mwa chati ambazo ni global ni Billboard. Sasa Billboard Latin imeshika namba 12 ikiwa ni ngoma ambayo inatizamwa na kuwa streamed sana Latin America. Congratulations kwa Rayvanny, lakini pia congratulations kwa Wasafi kwa ujumla. Hapa ndo pale ninapokuambia kwamba Wasafi wameamua kutolala. Sasa nao wameamua kuja na kitu kipya kabisa hivi, hawajataka kukaa kimya kwa vile ambavyo Harmonize anaendelea kukimbiza Afrika Mashariki, Alikiba anaendelea kukimbiza Afrika Mashariki na ishu zingine ka hizo hapo. So haya ni majibu ya moja kwa moja kwamba Wasafi nowadays they don't sleep again. Kama wameamua kuonyesha njia kwa hawa wengine, basi pia wanaendelea kupambana na kufanya kazi kubwa zaidi. Mpaka muda na wakati mwingine, ndugu mpenzi mtazamaji, una maoni gani? Je, uwekezaji huu wa Diamond Platnumz unauchukuliaje? Ni kweli ana kiburi cha pesa au kuna wengine wenye pesa zaidi lakini wamenyamaza? Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapo, usisahau kusubscribe, kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na marafiki wa Hatua TV with you everywhere.